To animate, to engross and to charm the mind. Akishika hapo anauisha, anachota, anavutia akili. Sasa anaivutia akili kufanyaje? To charm the mind so that Christ is not desired, ili kwamba Kristo asihitajike. He knows what button to touch. Na ndio maana ukishashika tu ile rhythm kwenye kinanda, anachukua akili na Yesu anakosa ladha kwa wanaoimba, wanaosikia. Na ndio maana ninyi mashahidi utagundua ya kwamba muziki mtakatifu leo ndio hauna ladha. Uongo kweli? Hauna ladha kwenye ibada, hauna ladha kwenye harusi, hauna ladha mahali popote. Lakini ile miziki yenye kodi ya ibilisi unaochukua akili na kusisimua ili itoke kwa Kristo, hiyo ndio ina ladha, hiyo ndio ina mwemere mwemere, hiyo. Hiyo ndio watu unasikia leo tulikuwa katika roho, leo kwa kweli nyimbo zimenibariki. Hizo sasa ndio zenyewe hizo. The music battlefield, uwanja wa pambano la muziki. Sio shetani anajua pa kushika, na kwa sababu anajua pa kushika ili akili iondoke, anajua. Halafu nisome pia Shuhuda kwa Kanisa, gombo hilo la kwanza, kurasa 197, uone wakati wao wanadhani wameinuliwa akili, kumbe wameondolewa akili kupitia muziki. Wao wanaona wameinuliwa akili, kumbe akili imeondoka. Angalia anavyosema hiyo shuhuda, anasema music, muziki, when not abused, usipotumika vibaya, is a great blessing, ni baraka mkubwa. Kwa sababu tulivyoona ile mada ya muziki mtakatifu na nini, kwa sababu unamfanya mtu afungue moyo na Kristo aingie ndani. Kwa hiyo ndio maana anasema it's a great blessing, lakini anasema but when put to a wrong use, lakini unapotumika vibaya, it is a terrible curse, ni laana ya kutisha. Ukitumika vizuri ni baraka kubwa, great blessing. When it is put into a wrong use, unapotumika vibaya, ina turn, music turns to be a terrible curse, ni laana inayotisha. Sasa kwa nini watu wengi bado wanashabikia laana inayotisha? Ona inachofanya mziki. Naendelea kunukua. Anasema it excites, muziki huo unasisimua, but does not impart that strength. Wakati wanasimuka, wanasimuliwa na muziki, lakini hauwapi nguvu. Does not give them strength, ila wamesisimuka. And courage, hawapati ujasiri, which the Christian can find only at the throne of grace. Nguvu na ujasiri ambao Mkristo anaupata tu katika kiti cha rehema. Kwa hiyo wanasimuka, hisia zinaenda juu. Oh, hallelujah. What a piece of music. Ni wimbo mzuri kiasi gani, lakini wakati huo hauna nguvu, hauna chochote, maana Kristo hayumo ndani. Lakini umeitikiwa, haleluya, umeitikiwa, amina. Hiyo watu wanaimba sana hawa, tuleteni hao. Bankruptcy in music. Muziki uliofilisika is when Jesus is not in. Na hivyo kama Yesu hayumo ndani, bankruptcy. Alafu na kwa sababu hiyo anasema wanakosa hiyo nguvu na huo ujasiri ambao ndio ngome yao dhidi ya majaribu yenye nguvu ya yule mwovu. Kwa hiyo wamemisi, hawana. Kwa hiyo wanachukuliwa tu Maiti kwenye maji iliyosukumwa na upthrust force kwenda juu. Yani unakachukua tu kanaelea kama meli kubwa yenye tani za mizigo inayokutana upthrust force inaelea. Hivyo ndivyo shetani kwenye muziki anachukua Wakristo kama boya, hawana uzito, hawana tungamo yoyote. There is no density, no weight. Hawana, wanaelea tu, hawawezi kuzama kwa sababu Kristo is no longer there. Na kwenye muziki kuna four aspects. Nilizungumza siku ile mambo matatu, lakini sikiliza vizuri leo ninavyoyaleta katika maeneo haya. Muziki una aspects nne. Moja wanaita music, ambayo wanaposema music wanamaanisha sound, sauti. Mbili, lyrics. Lyrics maana yake ni maneno, hiyo ndio lyrics. Tatu, performance, the way music is played, namna muziki unavyoimbwa, unavyopigwa, hiyo ni performance. Yani mtu anapo perform music ina maana yeye mwenyewe na ule muziki wenyewe, kwa maana unavyopigwa, hiyo performance ni aina ya tatu. Alafu ya nne ni effect, matokeo ya huo muziki. Sasa mwalimu, samahani kidogo,
Ndio.
bahati mbaya kuna watu wanao sanitize secular music. Baada ya COVID kuja, nafikiri hakuna naye asiyejua sanitizer ni nini. Vitakasa mikono. When secular music is sanitized, when angalia sanitizer ya muziki wa kidunia ili uwe wa Kikristo, wanatumia nini sanitizer? Wanatumia lyrics, maneno. Wanasema yes, it is rock but is anointed. Ni rock music lakini umetiwa mafuta, sanitized by lyrics. Kwa hiyo pop genius, ile muziki aina ya pop, R&B. Hebu ingia, hebu piga R&B hapo kidogo, piga R&B. Sikiliza R&B hapo. Wala tusikize tu kwenye kinanda chenyewe tu R&B. Tusikilize jazz, tusikilize rock, tusikilize reggae, tusikilize country music. Haikoreze ile nani yake. Hata mtoto anayenyonya lazima atakuwa pushed. Wewe ukisikia hivi hapo Yesu anashabikiwa kama kichwa cha mjusi. Na hii ikishafanyika hiyo, hebu komea hapo. Ingia rock music, piga rock. Na utakuja kuona hizi ndizo nyimbo zinazoimbwa. Sio tu nje mpaka kabisa. Nataka tu kwanza uanzie hapo kwanza uone. Na Mungu anataka tujue hiyo muziki ambayo anafanya. Hiyo ni rock music. Yesu kwetu ni rafiki, piga batani ya hiyo. Na ni rock hiyo. Yaani unaweza ukatembea kama uko gizani. Yaani hiyo huo, kwa hiyo hiyo ni rock music, lakini wamesanitize na maneno, lyrics. Nenda dance. Nenda dance. Sanitizer ya maneno. Rest, weka dance hapo. Hiyo ni dance.
Hata mtu yeyote, hata kama amekunywa bangi hapo hapo, yani wewe unafikiri hapo kwamba ana maneno hapo, hapo ni dansi tu. Mtu wa Mungu anatafakari hapo, anatafakari neno la Bwana. Yani hapo sasa, komea tu hapo, nenda kwenye reggae, pop genius, muziki aina ya pop ikipigwa hiyo ni unstoppable, huwezi zuia hiyo. Chukua watoto wa miaka 2, miaka 3, hata kama akajajua kutembea, kaweke kwenye kile chumba upige hiyo, utaona kanacheza. Akajaweza kujifanya akajapata mafundisho ya kucheza, lakini katacheza. Ingia kwenye reggae. Hiyo ni reggae hiyo. Unaona inavyotiririka mpaka na ninyi mmetabasamu. Hiyo ni reggae hiyo. Na waimbaji wengi wanapoimba hawajui wamepigiwa reggae. Hiyo unakuta ziko kwenye instrumento, ziko kwenye magari ya watu, wanaendesha gari wanasikiliza, ziko kwenye nyumbani kwao, kwenye familia zao. Piga jazz. Tutaishia tu kwa ajili ya muda, nenda jazz. Hapo hatujaingia kwa singeli. Lazima kiuno kikute nje ya fence. Kiwiliwili ukakikuta upande wa pili. Usifikiri ni mambo ya mzaha. Sikia jazz. Tafuta utakatifu. Ukiweka huo wimbo hapo, tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu. Haleluya. Na siku zote na wana wako dumu kufuata Yesu. Oh, haleluya. Tafuta
Hallelujah. Hallelujah.
Singeli iache, maana kiuno utakuta nacho huko nje ya fence. Iache hiyo. Na hizo zingine ziache tu kwanza. Hizo ndizo nyimbo zinazoimbwa. Na hebu sasa ngoja kidogo niingie hapa.
Apige rumba. Apige rumba.
Awukholana kilo Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zuma.
Huo tunaikutaka kwenye ukumbi wa sherehe za watu wa Mungu ama hapana? Kwa nini? Na wanakuambia ni wa Kikristo. Ni secular, wameusanitize na lyrics. Ngoja nikuletee maneno yaliyo kwenye huo wimbo. Ukiwakuta vijana hapo ndio utajua.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana.
Usiniache hapa. O Yerusalemu. Hiyo ni pop junior, lakini imetakaswa na maneno. Sehemu yangu sio hapa. Hiyo unakuta kwenye sherehe. Na kwa nini wanapenda Wakristo wa Adventista na madhehebu mengine? Kwa sababu hiyo ni pop junior. Na hiyo kwa sababu hiyo unakuta ndio kinachofanyika. Hapo kuna wachungaji, hapo kuna wazee, hapo kuna mashemasi. Sasa unaona unavyomwagika. Maneno ni ya kuhusu Yerusalemu. Usiniache hapa. Hapa sio kwetu. Ufalme wangu ni kule. Niongoze Yerusalemu. Lakini aliye kwenye kiti cha enzi ni shetani. Una excite, unasisimua, lakini wakati akili inaondolewa na anaingia ni ibilisi mwenyewe. Na ole wako usimame useme jamani, badilisheni muziki, hakuna atakaye kuelewa. Ngoja niingie kidogo, nisogee. Natoka sebuleni, ngoja nisogee chumbani. Huwezi zuia movement ya mwili.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo.
Hapo wana sanitize kwa lyrics. Muziki unaopigwa hiyo yote iko kwenye pop music. Jini zote hizo, lakini wameutakasa kwa maneno ya Yesu.
Nikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Bigger than anything.
Bigger than all my problems, bigger than anything.
Wamesanitize. Na hiki huwezi ukaelewa ni nini anachokifanya. Ukiusikiliza ukiwa uko pale nyumbani unameza ugali ama unaosha vyombo, unaona vyombo vinaoshwa haraka. God is bigger than anything. Hapa naitoa tu kwa ajili ya kufundisha. Ndio kinachonileta hapa. Wale ni watu wa Mungu na wafahamiana nao vizuri sana. Hebu tafakari.
Hebu tafakari mambo mengi mema aliyofanya Bwana maishani mwako. Hebu tafakari mambo mengi mema aliyofanya.
Pope Junior, umenipa nini Bwana? Ukiusikia lyrics yake, but this is not church music. Nimelipa nini Bwana? Mungu wangu ni rehemu sana. Kwa hivyo
Kafanya muujiza. Umelipa nini Baba? Umelipa nini mama?
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
yani hii ikishafika hapo,
Ni kweli we muweza.
kama umefunga kanga itadondoka. Hujafunga kidamu ya viatu, kiatu kitachomoka.
Uliwavusha
Unapigwa kwenye magesti, unapigwa kwenye bar, unapigwa mahali fulani.
wako umewapa yote waombayo.
Kila mahali una penetrate.
Makuu umeyatenda.
Umeona mkono wa Bwana.
Matendo yako Bwana ni makuu mno.
Kwa hiyo mtu akifanya namna hii, yani hiyo hata mlevi anajua kwenda nayo. Anashuka chini. Na ndio maana unayokiona kwenye sherehe zetu ikifika chini anashuka. Hata kama hii magoti hayana oili, kwa muziki huu atashuka.
Jina lako Baba milele tutakusifu kweli, daima wewe mwema tutaishi kwako. Tumeuona Baba
Hata wao wenyewe wamejikaza tu, kutana nao baadaye kwenye santuri muonekano wanajikaza.
Umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee, chini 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 hata juu, Watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Lazima watu wamwagike.
Na tutakusifu jina lako Baba milele, tutakusifu kweli, daima wewe mwema tutaishi kwako.
Hapo hata watoto wanaonyonya wanaona. Na wataona, sio siri. Wataona rangi zote. Tayari unaona kama una upako moja kwa moja. Umepigwa jeki huo mziki. Hata kama ulikuwa na usingizi unaondoka. Reggae hiyo inapigwa. Watu wamestua reggae hapo. Na ikipigwa kwenye makambi kama jua limeshazama, wazee wa kike na wa kiume, watoto wanaonyonyesha, walemavu, kila mmoja. Hakuna atakayebaki.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Ni kama mnaniambia acha iendelee. Huyu namfahamu, maana nimekuwa mchungaji wa mtaa wa Njiro. Ni rafiki yangu sana huyu Eric Para huyu, na ninashukuru kusikia kwamba amebadilika. Sio mtu wa aina hii tena Eric Para. Huu muziki unapigwa, unapendwa kila mahala. Nilikuwa napasagisa pale hotelini ninapolala pale. Kajaribu kuambia dada mmoja vipi, akasema utakuwa unao wimbo, akasema unaukosaje kwa mfano? Kwa mfano unaukosaje? Yaani ukizima hata kama ni kwenye makambi unasikia ushiriki.
Yesu wangu amenipa uwezo, najivunia Yesu wangu amenipa uwezo, najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo,
Hawa wanasema hiyo ni akapera.
Uwezo.
Walichokifanya wamebadili wao ndo wawe kinanda, wawe ngoma.
Najivunia Yesu Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo, kweli chini ya mbawa zake tufani ijavuma. Oh, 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 oh. Ni rafiki wa
Yaani hata mtu asiyejua Kiswahili kishaweka tu hiyo anaenda hivi.
Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo, kweli najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo, najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, kwa sababu nilikuwa gizani, leo nina sababu ya
Amenipa uwezo. Yesu yupo huyo, amempa uwezo.
Yeah.
Hapo sasa vijana hapo. Na hizi ndizo nyimbo zinazopigwa Hope Channel. Nyimbo ambazo hazina mamlaka ya kimbingu. Zinachezwa mpaka Hope Channel. Kwa jina acapella. Acapella maana yake hakuna instrumental, music instruments. Lakini angalia hawa wenyewe ni instrumental wenyewe. Alafu angalia, ndio naambia kwamba hata kama ukiimba lazima hizi tatu ziona rhythm, harmony na melody. Sasa ndio hiyo mbili hizo na second na fourth beat. Hakuna walichokimbia. Nitaka tu nikuonyeshe kwenye hiyo. Watu malizie ya mwisho. Tutoke kwa hawa watu. Ngoja, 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 ngoja. Kwanza. Subiri. Huyo ana mapepo huyo. Na ni Waadventista. Ili uone wamepagawa, huyo ni muimbishaji huyo. Nataka tu uone muziki unapoenda. Maana nimezungumzia habari ya sound, nimezungumzia upande wa lyrics, nimezungumzia upande performance, nimezungumzia upande wa effect. Lakini sasa angalia hayo yote kwa pamoja, wanaimba hawana hiyo nani, wanaimba, anaimbisha, ona anavyoimbisha. Na hao ni waimbaji watu wazima, lakini wanakubali waimbishwe na mpagani huyu. Asante. Naomba sasa usikilize vizuri. Niko sehemu ya kwanza, the music battlefield. Nilimwambia jana ya kwamba ukiamua kuingia kwenye muziki jiandae. Kuna walimu makundi makundi walioacha neno, wanataka mambo hayo. Kwa sababu ya nini? Hii unapochanganya unafanya hybrid ya mziki mtakatifu jumlisha mziki wa kidunia. Ona kile Biblia inachosema. Na leo mchana nitaishia tu hapo. Kile Biblia inachosema, when you mix sacred and what? Secular music. Ndio maana nasema wale wanaosema tupunguze usiende sana, hawajui wanachokisema. Nataka usikie.